Endeleaje?
Safi,
Naona leo tumeshiriki kwa uzuri kabisa katika tukio hili. Kwa upande wako unalizungumziaje?
hamna shida. Tukio lao lilikuwa zuri na wametualika sisi tuje tuwasaidie kuwepo hapa. Tumekuja, ahadi wamezitoa kama walizokuwa wakizitoa tangu mwanzo. Hatuna hakika kama zitatimia, kwa sababu watu wa CCM hawaaminiki, ni waongo, wanasema hivi wanafanya hivi, wanafanya hivi wanasema hivi. Kwa hiyo sisi tunakaa hivi tunawatazama, kwa sababu wao wameshikilia kila kitu. Refa ni wao, lineman ni wao, mchezeshaji ni wao. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba kuingia kwetu kwenye uchaguzi tunaingia tu, lakini hatuna uhakika kama utakuwa huru na wa haki, kwa sababu hapa unaona wamekuja wajumbe wale kutoka mikoa ile ambao wao wameshikilia.
Sawa sawa, na hii Sawa, na pengine hamsha sasa hivi itakuwa ni kama ile 2015 na 20 kwamba Watanzania watapata ubwabwa, vitu kama hivyo.
Si tutaamsha tu. Wewe bahati mbaya wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa ukupate. Wewe ulikuwa mdogo, huyo alikuwa mdogo.
Hatukupata ubwabwa.
Nyinyi wote mlikuwa watoto watoto, hamkujua. Sasa mimi nikisema nitatoa ubwabwa wanasema huyu atawapa ubwabwa nchi nzima. Yeah. Sasa nyinyi hamjui, sisi tulikuwa tunakula chakula shuleni. Watu wote tunapewa na serikali ya kikoloni. Hakuna kubagua hili wala kumwambia mzee achangie. Na watu wanaokwenda hospitali wanapata mlo, wanakula chakula mpaka atakapotoka hospitali. Sasa kuna wapotoshaji wa CCM wasema huyu anasema atapata chakula. Sio hivyo nilivyosema mimi. Nimesema watoto hawa wanaokwenda shule tangu asubuhi awali, kwa nini wanakwenda shule awali na wao wanalipa kodi? Ndio nilichosema mimi. Watoto wanalipa kodi, unajua? Hawa kina mama wakaenda kununua maziwa ya mtoto amezaliwa analipa kodi. Sio analipia? Au alipi? Alipi, analipa. Sasa kwa nini apate chakula mtoto mdogo? Mtoto akienda shule ni apate chakula. Saa 6 apate chakula, alafu arudi nyumbani. Kuliko hivi wanakwenda kuleta zero nyumbani, mimi nimefeli, mimi hana elimu, hana anachofanya kule shule.
Sawa, kwa hiyo mzee wetu, safari hii pia tutakuja na ubwabwa ama kuna kitu kingine cha ziada?
Nitawakumbusha ubwabwa kwamba ni muhimu tuzungumze kwa pamoja kwamba kwa nini mliondoa chakula, na hicho chakula siliondolewa na Nyerere alikiondoa, wewe ulikuwa mdogo bado, mwaka 60 hivi alikiondoa kwa sababu kuna vita. Alituambia kwanza tufunge mkanda, alafu baadaye akaondoa chakula. Kulikuwa na njia, tukakubali kurudisha, hawatakurudisha.
Umesema una mashaka na Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo utaingia kwenye nafasi hii ya kugombea, utaweka chama chako au utaamua pembeni?
Na mashaka makubwa. Ni chama kitaamua, chama kitaamua nani watamsimamisha, chama kitafanya maamuzi.
Wewe bado mpaka sasa hujakuwa na maamuzi.
Mimi siwezi kuwa na maamuzi, ni maamuzi ya chama. Lakini wao wakija watawaelezeni hivyo hivyo kwamba sisi tunataka chakula shuleni na mahospitalini watu wapate chakula.
Sawa.
Manake hawa wanajipendelea sana wao. Kila kitu wanajipa wao. Kila kitu ni wao, msimamizi wa uchaguzi ni wao, mtu unakwenda kwenye rufani wao, unakwenda kwenye nini ni wao. Sasa wewe utaaminije kwamba mimi nitapata haki hapo? Wao wanasema watu waamini sisi tu. Hawa hawaaminiki CCM, hawana dhamana hata moja.
Sawa mzee, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Okay, na mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni mzee Hashim Rungwe ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa katika viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma katika tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na unapaswa fahamu kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Mambo ni mazuri kweli kweli, kanuni zimewekwa hapa na imezinduliwa vizuri kweli kweli na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Endelea kufuatilia Wasafi Media kupitia platform zetu za, endelea kufuatilia Wasafi Media kwa sababu taarifa hizi tuko nazo nyingi sana kutokea hapa Chinangali. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera ni Joseph Mshanga.